Ukiwenza umejawa majeraha makubwa, ukiwenza umejawa na machungu mabaya sana, mpaka kumewapelekea baadhi ya kina mama kuichukia ndoa. Tafadhali msichukie ndoa. Mtume anasema mwenye kuichukia ndoa sio katika watu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanaosababisha hasa wakina mama kukataa ndoa za ukiwenza ni sisi wanaume.
Kwani
Uadilifu hakuna. Ndio maana nikakwambia ndoa ya ukewenza bila uwezo ni ukatili. Kuna mtu tu akisikia mawaidha, mke mmoja atoshi, unakaa na mke mmoja kama sijui mama yako hivi na hivi, maneno ya kihuni. Sijui ukiwa na mke mmoja nguvu za kiume zinapungua, wewe unasimamisha unakurupuka. Ndio maana moja wanafalsafa aliwahi kusema kwamba ukikosea kuoa umeyakosea maisha, na ukipatia kuoa umeyapatia maisha. Ukipatia tafuta mama bora wa watoto wako. Ukikosea hapa katika foundation, katika msingi, kama ulivyokuwa Uislamu, bunya al-Islam ala hamsa, umejengwa Uislamu juu ya foundation ya nguzo tano. Kwa hiyo ukikosea katika msingi, Sheikh, basi
Na hili shera kukosea ndo naona kama limekuwa chanzo kikubwa sana cha mtu kutaka kuongeza mke wa pili.
hapa manake wengi sana wanamata sana, kwa sababu kuna vigezo katika Uislamu, lazima uangalie uzuri, tabia yake, dini yake.
Hii fimbo inatumika sana. Mm, mm, mm,
Hasa zaidi wengi tunaraghaika na uzuri. Shekhe, uzuri unazoeleka, lakini tabia sio yenye kuzoeleka. Uta uzuri wake, sura yake, kadha wa kadha, utakuja kuvizoea, lakini shekhe, tabia si yenye kuzoeleka. Moja ya kijana ananiambia, Sharifu, mimi nimeoa, kwenye kuoa mke wangu anani force kwamba nimuingilie kinyume na maumbile. Nikupe moja ya historia. Moja ya baba amempeleka mke wake hospitalini kujifungua. Huyu anaomba ushauri jamani, kwenye comment hapa tumshauri.
mm. Ndio,
Alipompeleka mke wake hospitalini, daktari anamwambia machungu yanaonekana kwamba ndio atajifungua. Wewe nenda kwenye shughuli zako. Si unajua na sisi wanaume kwamba kuna wengine ile hawapati riziki mpaka watoke wa fight.
ndio. Mm, ndio.
Waambia sawa, muda si mrefu anapigiwa. Alipofika pale yule kaka anamwambia mke wako mashallah kajifungua mtoto wa kike. Daktari mmoja akamwambia njoo nikwambie.
Mm.
Tunasema sisi wanaume, sikia, siku nyingine mke wako akipata, yani katumia Kiswahili hiki kwamba inawezekana ule ndio mchezo wake. Kwa hiyo daktari akampeleka hivyo hivyo, akamwambia siku nyingine mke wako akiwa mjamzito akikaribia wiki moja kujifungua, usimuingilie kinyume na maumbile.
Yaani mume anaambiwa hivyo kama surprise.
Subhanallah, mimi akasema toka sikuwahi kufanya kitu hiki kwa mtu yoyote, hata kwa mke wangu toka nimemuoa. Sasa huyu tumshauri vipi? Alipe hiyo bili au afanye vipi? Mungu atunusuru. Sasa kwamba ile ni tabia ya mwanamke baada ya kuona mume amfanyie kitendo kile, akawa nimeenda pale pamoja, mume mmoja akaenda kuoa mke wa pili, anasema kwamba anamwambia mke wake, kwa sababu nimeongeza mke wa pili kwa sababu hunipi ninachokitaka. Kitu gani? Hunipi kinyume na maumbile. Kwa hiyo ndoa za ukikosea kuoa, tutulize akili sana. Usije ukaamka umesimamisha naoa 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 naoa. Usituliza akili, sababu kuoa unatengeneza family, na unapooa hakuna kitu kibaya wanachojitia mnaita nuksi, bundu au kimavi, kama nyie mnaoenda kuozeshana ni misikitini, wengine niseme kwa sababu nasema na vijana, wengine mpaka makanisani. Sasa pale mmemshirikisha Mwenyezi Mungu kwamba unakwenda kwa shekhe, alafu baadaye hapo mnakwenda kusherekea kinyume na Uislamu. Shekhe umejitia kimavi. Leo unakuta shekhe, mimi nimehudhuria harusi moja ya Kiislamu, tena mimi ndo nimefungua kwa dua. Shekhe, muda si mrefu pale zimeanza kuingizwa pombe ukumbini, pombe zimekuwa nyingi kuliko waliokuwepo.
Watu kumi ngapi?
Inna lillahi, yani pombe ni nyingi kuliko watu waliokuwepo pale.
Watu.
Kwamba leo pia unakuta mtu anafanya ndoa kisifa, si kama ibada.
Mm, ndio.
Unakuta mtu anafanya shughuli ya milioni 30 alafu anakwenda kuishi chumba cha kupanga. Hizo akili matope. Tuna wenzetu wanauza viwanja wale mnawaita nani? Kingo. Na watu wanaitwa Kingo Property.
Kiwanja 600,000, kila siku 1700 unalipwa, unapata kiwanja.
Unapata.
Kwako shekhe si mbali, usijenge ukweni, unakwambia Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri ya watu.
Ndio. Mm.
Sasa wewe unakwenda kufanya shughuli kuwafaidisha watu, kuwafaidisha wana. Kuna mchezo unatupiana mnamwagiana zile matope, grisi, mayai, hiyo shughuli itakuwa na baraka. Sasa watu hasa vijana pia, ndoa zinawahi kuharibika, ndoa watu hawadumu katika ndoa. Leo kila mmoja analia swala la ndoa, sababu watu wanakurupuka. Hapa kwenye mada yetu ndugu yangu
Te.
Kiblatain TV, online TV, ndoa za ukeweza, kwa nini wakina mama wanazikataa? Tunaosababisha watu wazikatae ni sisi wanaume kwa vitendo. Nikupe tu visa viwili ambavyo mimi nimevipata.
Mm.
Mwanamke mmoja anafundisha pahala skuli fulani, ile pesa yake anayolipwa kila mwisho wa mwezi anaichanganya na pesa yake ya vikoba. Hapo anapokaa na mume wake ni nyumbani kwa mke.
Mwanaume.
Baba mashallah ana uwezo akapata nyumba nyingine ikamwachia mtoto wake au inakaa. Yule mume inshallah taala ana watoto aliowazaa pengine nje, mashallah kawapenda.
Nje. Mm.
Na hivi ndivyo inavyotakiwa. Ukimpenda mtu basi upende na watoto wake. Basi akawapenda na watoto kawaleta pale, watoto wake wakubwa watatu anawahudumia. Sasa yule wao kwa mke ni watoto wa mume.
Wanakaa nyumbani kwa mwanamke.
Yule mwanamke ana mtoto mmoja, huyu ndio mtoto wake, ana ujauzito wa mtoto pili. Sasa yule mwanaume kazi yake ni kuendesha bajaji za mkopo hizi nini na nini, deiwaka.
Mm.
Sasa yule mwanamke akachukua pesa zake za vikoba na pesa anayolipwa mwisho wa mwezi, akaenda kununua bajaji namba F. Shekhe, juzi juzi tu hapo, juzi hii imetokea juzi juzi, kamnunulia mume.
Kamnunulia mume bajaji.
Alhamdulillah, sasa niambia mume wangu, hebu tupambane hii bajaji izae bajaji nyingine. Mwanzo ameanza kusema aleta pesa na katikati pesa mpaka ya kutengeneza bajaji mpaka ya mafuta anatoa mwanamke asubuhi. Mwanamke si mnampenda, ile mawadata wa rahma, mapenzi na huruma, inshallah inafikia pahala mwanaume anarudi hata mia hana. Mwanamke imefikia pahala mke anataka kujifungua, vifaa vya kujifungua amekwenda kukopa, amekwenda kujifungua kwa operation, mshono takriban miwili, anarudi 40 hajamaliza, anasikia mume wake kaoa, mke anakaa mzinga.
Mke wa pili.
Allah. Huyu umemjenga vipi?
Mm, hii
Kumbe pesa huwa anapata anapeleka kwa
kwa mwanamke mwingine.
hiyo, na kuongezea nyingine. Huyu nakuuliza atapenda ukewenza?
Mm. Hawezi.
Mnatafuta kurogwa, mnatusumbua shehe, mimi sina nguvu za kiume na kibamia usharogwa.
Kumbe sababu umerogwa.
Wengi wengine hawana nguvu za kiume kwa sababu wanarogwa.
Do.
Unarogwa pap, mashine isimame.
Mm.
Mnajitafutia nyie kurogwa na mtarogwa sana mwaka huu. Nyie hawa niko na waoa.
Mm. Wanaopenda kuoa.
Nyie waoa, nyie waoa, waoa, waoa.
Mm.
Mtarogwa sana shekhe. Shekhe, tena wengine wanarogwa vibaya, mtu anarogwa na kuwa na washawashwa nyuma shekhe, anakungutu.
Do.
Mungu atunusuru. Na hakuna uchawi unaofanya kazi kama uchawi wa mwanamke.
Yaani mwanamke akienda kuroga.
Sihru nisai, uchawi wa kina mama unaitwa. Kauelezea Imam Al-Ghazali rahimahullah. Uchawi wa mwanamke akipiga na kupata shekhe.
Kwa hiyo shehe, kumbe kuna uchawi special kwa ajili ya wanawake, yani kuwaroga wanawake.
Special. Huyu anakuwa kwenye siku zake anakunuizia. Nani anafurahia period? Kwamba kunuizia kwenye ile damu yake ya period, alafu nakwenda kukuzika kabrini shekhe. Ile mio utaitafuta. Uwaone wakina baba wanaongea peke zao peke yao mabarabarani.
Mm.
Wengine chanzo cha ukewenza. Sasa kuna mama mmoja huyu ni katoka Kondoa, ana watoto wanne watatu.
Mm.
Kapata fursa kwenda Omani. Kaenda Omani, kakaa Omani zaidi ya miaka 4-5, anisimulia. Basi kafaiti sana, simtaji jina. Kwenye kupambana, kila mwisho wa mwezi ile pesa anayolipwa anamtumia mume, huku wako kwenye maisha ya kupanga. Lengo na makusudio pesa kumtumia anunue kiwanja ili ajenge, wanusurike na maisha ya
Mm. Rudi ya kupanga.
Allah. Kafanya vizuri vibaya.
Mwanamke kafanya vizuri sana.
Na hivi ndivyo natakiwa uwe na wanawake kama hawa shekhe.
Ndio.
Basi yule mume anafanya kazi ya kupiga viwanja sehemu, picha hiyo video, oh mashallah nimeona,
Mm.
kumbe ni fake. Basi mama kufanya kama surprise kuja, anafika hapa,
Na pengine hata pesa aliyomtumia anunue kiwanja ilikuwa ni ndogo sana,
Shekhe, pesa ya miezi 4 5 Omani, shekhe, unalipa pesa nyingi sana. Kuna watu wanalipa mpaka milioni 1, shekhe.
hela nyingi sana.